SHEKH FIRDAUS ambaye na kuja kuzungumza naye mambo mbalimbali ya kimichezo, na jambo ambalo linaendelea ni juu ya aliyekuwa msemaji wa Simba Sport Club Haji Sunday Manara Bugatti, ambaye sasa hivi ni mwanachama wa Young Africans, ameomba dua kwa Simba Sport Club wasifanikiwe kufuzu na kwenda hatua ya fainali. Pengine dua ya Haji Sunday Manara ndo inasadifu kile ambacho alichokuwa anasema Ahmed Ally, kuna watu wanatia mikono kwenye michezo ya
Oh, mashallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, nami mnaniuliza habari za michezo, japo sio mtu wa michezo michezo, na katika watu ambao hawana timu ni mimi. Sipendi maswala haya ya mipira mipira, sababu na sijabezi sana humu katika michezo. Lakini kwa kuwa ni shekhe wa vijana na nyie ni vijana mmekuja. Kwa kuwa mimi sina timu, ila siku ikifungwa Yanga naumia.
siku ikifungwa
Mimi sijawahi kuwa na timu. Hakuna timu ninayoipenda sana wala hakuna timu ninayoichukia sana. Wakija Simba na wapadua, wakija Yanga na wapadua.
na ulishawahi kuwapa dua Simba na Yanga,
Nisha kuwapa dua. Hata juzi katika mechi yao juzi wakati wanacheza Simba na wale Waarabu, waliambia Sharif bwana, swala la Tanzania hili tunaomba dua, tumewaendea watumishi, tumewaendea mashehe. Basi na katika watu ambao tumekulenga, tumekaa, wamekaa kabisa, waniletea mpaka mwaliko mimi niende.
kamati ile ya Simba Sport Club.
Ilikaa kabisa na mimi niweze kwenda kwenye mipira. Nikamwambia mimi si mtu wa huko na wala siwezi kuja, ila kuwaombea insha Allah nitawaombea kweli. Nikawaombea na wakaweza kufaulu mashallah. Kwa hiyo mpira mimi siko katika masuala ya michezo, na huwa sizungumzie habari za michezo hizi mipira, sababu zina wenyewe. Hao waliosema sijui akina Manara, sijui akina Ahmed Ally, sijui akina Ally Kamwe, hao ndio wenye mipira yao na ndio wenye michezo yao. Ila siku ikifungwa Yanga, nikisikia Yanga imepigwa pia, mimi shekhe naumia sana.
Kwa hili la Haji Sunday Manara, pengine hii dua ya Haji Sunday Manara na kile alichokusema Ahmed Ally, pengine Manara atapotea kwa hii dua aliyoomba kwa Simba Sport Club.
Hapana, waelewe kwamba dua la kuku alimpati mwewe. Ukimwombea mwenzako la kheri, Mungu anaanza na wewe, na ukimwombea mwenzako shari, Mungu anaanza na wewe. Na ukimnyoshia mwenzako kidole kimoja, vidole vyote vinne vimerudi kwako. Kwa just amini humo. Yeah.
Tukija hapo hapo kwa kuna baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club inasemekana wanapigana sana misumari. Pengine hii wachezaji kupigana sana misumari, na kuna baadhi ya wachezaji washakuja kwako kutaka dua kwa ajili ya kuepuka au kujilinda na hii misumari ambao wanapigwa na wachezaji wao na wachezaji wengine. Maanake tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wakienda kwa watumishi na kufanyiwa maombi. Pengine kuna wachezaji wa timu hizi mbili, Simba na Yanga, hususan tuangazie kwenye Simba Sport Club.
Bana, kupigwa misumari ndio vipi yani?
Kuroga.
Ah, kurogwa. Ya, Sheikh, uchawi upo. Na watu wa karibu yao ndo watu wa karibu yako ndo wabaya wako. Mtu ana, yani wachezaji swala la kurogana si hao tu. Ikiwa sasa misikitini watu wanarogana vipi katika mipira? Sikwambii kwenye nyumba za ibada watu wanarogana shekhe. Mtu anarogana kwa sababu ya kutaka uongozi fulani katika masuala ya dini. Sehemu mpira. Kwa hiyo swala hilo mnavyosema sio kupigana misumari, swala hilo lipo na watu wanakuja pia. Mtu anakuja anambia Sharif bwana, nimetoka kwenye mpira juzi, mguu umevimba. Bwana Sharif, leo nimeingia uwanjani kabisa, mpira siuoni, naona tikiti. Kwa hiyo hawa yapo.
Hayo yapo Sheikh.
Ukiona mtu anakuambia mna uchawi, hizo imani za kishirikina, halijamkuta shekhe, uchawi upo na wachawi wapo. Uchawi upo na wachawi wapo. Kwa hiyo just hizo imani zipo, na tunawatakija watu hawa, sisi tutawaombea kwa Mungu wabaki kuwa ni salama.
Sheikh Sharif, Simba Sport Club na uwanja wa Benjamin Mkapa kuna siri gani pale?
Pale tunasema kwamba pale panaitwa ni machinjioni pale. Pale zikikutana hususan timu hizi mbili ambazo ni mashuhuri sana, ikiwemo na hii timu ambayo ikifungwa mimi naumia, Yanga, kwamba pale wallahi maadamu ujue mchezo ni furaha, sio malumbano na wala sio vita. Na kushabikia sijui michezo hii haiwezi kumtoa mtu katika dini. Tupende michezo tunavyopenda, upende Simba, upende Yanga, upende sijui mziki, upende nini, ila hivi vitu visije kukufikisha pahala wewe ukashikosa kumwabudu Mungu, ukashindwa kutenga muda kwa ajili ya kusali, ukashindwa kutenga muda kwa ajili ya kuweza kufanya ibada uwe na Mungu wako. Kwa hiyo tunasema kwamba shekhe, uchawi upo na wachawi wapo. Kwa hiyo hata mipira ile inavyokuwa inachezwa, watu wa shekhe wanafanya uchawi mkubwa sana. Wengine wanakwenda mpaka huo katika uwanja. Mchawi shekhe anaweza kuingia humu na usimuone, ila uwe na macho ya kuweza kuona.
Tutafsiri kile kitendo ambacho wazee wa Simba Sport Club walikifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa alivyokuwa anaenda kucheza na Al Masry. Pengine wale wazee waliona kuna vitu ambavyo vinaendelea pale. Manake wazee sometimes inakuwaga ni dawa, watu wanasema wazee ni tiba.
Yaani walifanya kitu gani wazee hao?
Wazee walienda kutaka meneja wa uwanja apishe kidogo, hawamuelewi elewi.
Ya shekhe, wazee hawa, wazee wana siri kubwa na wazee ni dawa.
Na swala lolote ukiwatanguliza wazee, shekhe wewe umefaulu. Si unaniona mimi hapa mwamba natamba popote. Wachawi hawana, mimi nina timu yangu ya wazee. Mimi nina wazee wale ambao shekhe wakisema uamki wewe uamki, mimi hao ndio marafiki zangu.
Wale wazee.
Hao wanaitwa vigagula. Unajua vigagula?
Na wasikia sikia
Vigagula ni mchawi aliyoshindikana. Ni miamba iliyoshindikana. Ye kazi yake anavaa msuli tu, anashinda kijioni, lakini akienda nyumbani kwake kila kitu kipo shekhe. Wewe ukiamka mgongo unakuuma, kumbe ndio umefanya kazi hiyo. Kwa hiyo shekhe, ukiwatanguliza wazee, hata wewe kwenye koji kwako, ukimkuta pala mzee shekhe, muheshimu kwanza, kayaona mambo ambayo wewe hujawahi kuyaona. Kwa hiyo hata Simba wakiendelea hivi kuwatanguliza wazee, kuwashirikisha wazee, bwana wanaenda kuupiga mwingi.
Simba Sports.
Na kuna swala la kiimani kwamba Simba wamekuwa wakiamini kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 ni saa lao, na endapo saa linapovuka kuanzia saa 12 na kuendelea ni saa la Yanga.
Yeah.
Je, kuna utofauti wa masaa hapo katika masuala ya shirki haya?
Yeah, kwanza ukimsikia mtu anakuambia hakuna siku nzuri na hakuna siku mbaya, wewe hufahamu, njoo tukufundishe. Jamani, kuuliza Ijumaa siku nzuri siku mbaya?
Ijumaa
Na unakuuliza nyie huko mtandaoni, si mnasikia? Ijumaa siku nzuri siku mbaya? Siku nzuri. Kwa hiyo kama kuna siku nzuri siku mbaya ipo haipo? Kwa hiyo hakuna kibaya kisichokuwa na kizuri. Ndio maana inasemaje fakti, umpende mtu utakavyompenda, hata siku itafikia siku aje kufanyaje? Aje kukutukanisha, aje kukukataa, aje kukudhalilisha. Ndio hao watu wanaoana wanaingia katika ndoa, mwisho wa siku kuachana, oh, huyu jogo wake alikuwa pande mtungi. Yaani siri za ndani unazileta nje. Shindo nini sasa? Kwa hiyo na umchukie mtu utakavyomchukia, acha nafasi, inawezekana huyo akaja kukuzika. Usiwe na bifu la kuendelea. Maliza, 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 huyo kakosea papa hapo, naomba msamaha. Na neno samahani kama mimi kwangu hakuna katika mashehe au katika watu ambao kutamka neno samahani kama mimi. Yaani neno samahani kwangu mimi ni rahisi sana. Sasa mimi nikikwambia samahani, mimi sipungui kitu. Lakini mimi huyu mtu fulani nikimwomba samahani itakuwaje? Mimi shekhe awe hata awe nani, hata awe mtoto, hata awe mtoto mdogo. Kumwambia nisamee kaka, nisamee baba, baba nimekosea. Ah, wallahi mimi nimelelewa sijafugwa. Kwa hiyo ujue swala la muda lipo, kuna muda mzuri na kuna muda mbaya. Naomba nikwambie, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tusilale baina ya alasiri. Alasiri unaijua? Saa 10, yani baada ya alasiri ile saa 10, ule usingizi ni mbaya sana.
saa 10 asubuhi
Na ukiula jioni, na ule usingizi ukiulala ndani ya siku 60 unaweza ukawa mwenda wazimu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Qur'ani itakayosoma baada ya alfajiri, Qur'ani hiyo itakuwa ni shahidi siku ya Kiyama. Maana yake baada ya kuswali swala ya subuhi ile adhana usilale, ule unakuwa ni muda mzuri kumuomba Mungu. Ukilala unakuwa ni muda mbaya. Kwa hiyo kuna temu nzuri na kuna temu nzuri, kuna temu mbaya. Kwa hiyo haya maswala ya muda yapo haya. Ukija tutakuelekeza katika vitabu vyetu Majmu'atu Sa'atul Abar, ukisoma utakuta habari za muda. Na Mungu amesema ndani ya Qur'an, wal asri innal insana lafi khusr. Hapa hii sura imelenga nyakati, imelenga maswala ya muda. Kwa hiyo elewa swala linalohusu muda. Kwa hiyo kuna watu hawafanikiwi katika mambo kwa sababu hawajui siku nzuri na hawajui siku mbaya. Atakayesema shirki, shirki ni yeye mwenyewe. Umenielewa uzuri? Lakini pia atakayekwambia hakuna masaa mazuri wala hakuna masaa mabaya, huyu bado hajaelewa. Kuna temu nzuri sana, na temu hizo ukiomba unajibiwa. Je, unajua kuna kitu kinaitwa saatul ijaba? Saatul ijaba maana yake vipi? Saa za kujibiwa. Mfano mvua ikiwa inanyesha, omba dua inajibiwa. Mfano mtu amesilimu, ameona dini ya haki, saa ya kujibiwa hiyo. Lakini pia ukiona kinasoma makiamu na swali wa Mtume, yani mtu unasikia Allahumma salli wa salli, yani sehemu anaposwalia Mtume inaposomwa maulidi pale, ukisikia kiamu kinasimama, ile inakuwa ni saatul ijaba, omba chochote. Lakini wakati wazee wengine wakasema mpaka jogoo atakapowika, basi omba chochote unachokitaka. Adhani itakapoadhiniwa, omba unachokitaka. Hii wala sio katika shirki na wala sio katika mila wala tamaduni. Yeah.
Tuje hapo hapo tuangazie hizi timu mbili, hususan Simba Sport Club. Simba Sport Club watu wengi wamekuwa wanaamini nje ya uwanja ni mzuri sana, na pengine kwenye mchezo dhidi ya Al Masry alichanganya vyote hivi. Alichanganya wazee, akachanganya dua, akachanganya pia vile vile na mafuta. Pengine huu mchanganyiko huu wa Simba Sport Club kuna jina lake tuweza kuupa?
Tunasema kwamba wanapopambana watu, na nimekuambia ni mwanzo. Kwanza katika lolote ambalo unaamini kwamba ili nikilifanya Nitafikia malengo na nitaweza kufaulu katika yale, kuweza kuyamudu mapambano yangu. Maadamu swala hilo humtukani Mungu, maadamu swala hilo alisababishi wewe kutoa katika imani yako, just lifanye. Hata kama ni kuchinja paka, shaka chinja. Yeah.
Hapo hapo tu tuende kwenye mchezo wao dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao unapigwa pale kwenye visiwani Zanzibar. Pengine Simba Sport Club kwenye mchezo huo, Sheikh Sharif, nadhani tutakuwa umeshauona huo mchezo.
Da, napata uzito kidogo kulisema hili maadamu timu ya Simba inakwenda ni kucheza da, lakini leo mmenipa mtihani sana kuzungumzia ya masala ya mipira haya, na mimi sio ni mtu wa mipira, lakini ndo hivyo tuambie katika vile ambavyo tunajua. Najua ukiwa Sharifu, sisi ni watu wa Mungu na ni vipenzi wa Mungu, kwa hiyo tunaona mbali. Mimi ninavyoona wewe ni tofauti sana, na ninavyofikiri mimi ni wewe tofauti. Kwa hiyo tutawapa watu nafasi ya kuweza kusema kwamba Simba inakwenda kuwa vipi, ni katika utabiri wangu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba maadamu wanakwenda katika ardhi ya Zanzibar, wanaenda kucheza na timu gani?
Na Stellenbosch kutoka South Africa.
Tunasema kwamba maadamu wanakwenda kule, basi pate tu wewe ambao unafuatilia channel hizi, basi usikae mbali na pate tu kwa ajili ya kuweza kusikia habari hii njema. Je, Simba na hiyo timu kutoka South Africa itakuwaje? Inshallah.